Bwana asifiwe. Wapendwa, kama husikii sauti ya Mungu, maisha yako lazima yatakuwa na shida, sababu hutakuwa na mwelekeo, hutajua unaenda wapi. Utakuwa unatembea kama kipofu ambaye anatembea barabarani, hajui anapoelekea. Haijalishi utasema wewe ni nani, haijalishi utajilinganisha na nani, lakini kama usikie sauti ya Mungu binafsi, kwanza utagombana na watu, utakwazana na watu, sababu mtu anapokuambia ukweli unaona wewe unaonewa. Kwani wewe ndio unanijua mimi kuliko mimi najijua mwenyewe. Lakini kwa mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu, anakuwa na hekima ya Mungu. Mwenye hekima ya Mungu hana mashindano ndani yake. Mwenye hekima ya Mungu anaelewa kupambanua katika hekima ya kidunia, hekima ya kishetani na hekima ya kibinadamu. Anajua kupambanua, kujua hekima hii ni ya Mungu. Lakini asiyekuwa na ule utulivu ndani yake hawezi kupambanua. Na wengi sasa hivi tunatumia hekima ya kidunia, tunatumia hekima ya kishetani na kibinadamu katika kufanya mambo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana utulivu wa ndani, anakuwa anashughulika na mambo mengi kwa wakati moja, na wakati huo anataka asikie sauti ya Mungu. Inakuwa ni vigumu, kwani yale mambo aliyoyajaza kwenye ufahamu wake ndiyo yanayofanya nafsi yake iwe inashughulika tu. Yaani anakuwa hapumziki, na ndio maana wakati mwingine hata yale anayozungumza mdomoni yanakuwa hayana mpangilio, kwa sababu hayo yenye vurugu ndio yanayojaza moyo wake na ndio yanayotoka. Kwa nashangaa mtu akiongea huyo haeleweki. Yaani ukiongea na fulani anarukaruka. Biblia inasema katika Mathayo 15 mstari wa 18. Mathayo 15 na mstari wa 18. Mathayo 15 mstari wa 18, Biblia inasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiayo mtu unajisi. Narudia Mathayo 15:18, bali vitokavyo kinywani ndivyo vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hiyo kama huyu ndani amejaza tuseme takataka, atakachoongea ni takataka. Huwezi ndani umejaza neno la Mungu na ni safi ukaongea vitu visivyofahamika. Lakini kinachotoka ni kile ambacho umekipa nafasi, ni kile ambacho kimekutawala, ni kile ambacho ni cha thamani kwako. Kwa wakati mwingine hata unapoongea na watu wanasema bwana, ukiongea na fulani yani haeleweki, na watu wanabaki kukucheka. Wewe unafikiri kwamba uko salama. Sio salama. Umeweka nini ndani ya moyo wako? Umeficha kitu gani ndani ya moyo wako? Bwana asifiwe. Kwa vitu vyote kutoka kwenye milima saba vinaweza kuambukiza mambo mengi kupitia milango mitano ya fahamu. Inaingia kwenye ubongo ambao ni sehemu ya mwili, kwenye asili ya mwanadamu, ambavyo vingi ni dhambi. Kwa mtu anaanza kutenda dhambi na mwili unaanza kujipatia hekima ya kidunia, ya kishetani na kibinadamu, na kila kinachotokea kwenye mwili kinapokelewa na akili. Kusoma katika ile Yakobo 3 mstari wa 15 mpaka 16. Yakobo 3:15 mpaka 16. Yakobo 3:15 mpaka 16, Biblia inasema hekima hiyo sio ile itokayo juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. 16, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Popote ambako hakuna utulivu wa kimungu kuna machafuko ya shetani. Popote ambako watu wanakaa hawaelewani, ujue kuna machafuko ya shetani. Na haya yanatokana na kwamba hatuna ile hekima inayotoka juu ya kimungu, ila tumejaza hekima ya kibinadamu. Sifu mimi ni mtakatifu. Wapendwa, sio utakatifu, huo ni uasi, tena ni agent wa shetani. Kazi ya kuhukumu mtu afanya nini si kazi yako wewe, mwachie Mungu. Lakini kwa sababu hatusikii sauti ya Mungu, tuko tayari kuua, tuko tayari kuharibu.
Sasa haya mambo yanasababisha njia ya kusikia sauti ya Mungu isiwezekane na njia ya Mungu ifungike. Na hii ni kwa sababu wengi tunajificha kwenye maumivu na mambo ambayo ni ya siri. Niulize swali, wangapi hawana siri humu ndani? Nani hana siri? Nyosha mkono. Wangapi hawana siri? Nauliza hivi, tunasikia kanisa? Mnanisikia? Wangapi hatuna siri? Kumbe wote tuna siri eh? Wote tuna nini? Na mara nyingi siri ni kitu kibaya ambacho hutaki mtu mwingine afanye nini? Akijue. Au nasema uongo? Au nasema uongo? Ehe. Sasa hapa tunaanza somo letu vizuri. Kumbe wote tuna siri. Kwa wote tuna mambo yaliyo mabaya ambayo tutaki watu wafanye nini? Wajue. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Asante, jipigie makofi. Si una siri mbaya? Sio mbaya. Iseme kama sio mbaya. Jamani, mambo yote ambayo mtu hawezi kuyasema hadharani ni mambo mabaya ambayo yanamwaibisha. Sasa nimesema hivi, maumivu ya aina yoyote ulionayo toka utotoni mpaka hapa, na siri zote ambazo umezificha, ambazo unazo ndani, zinasababisha mlango wako wa kusikia sauti ya Mungu ufungike. Kwa sababu Mungu akiangalia ndani kuna kitu, na hawezi kusema mpaka hicho kitu kitoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mchungaji leo, huo ndio ukweli. Huo ndio nini? Huo ndio nini? Tutaona kwenye somo ndio ukweli. Siri na maumivu. Wangapi hatuna maumivu ndani? Wangapi hatuna maumivu? Hatuna maumivu kabisa. Kabisa kabisa. Haya, tutapambana tunakwenda mbele. Bwana asifiwe. Wengi tumekuzwa na mambo yanayotufanya kuwa hivi tulivyo. Nije nianze na wanaume. Wanaume hawalii. Si ndio hivyo eh? Kwa sababu nataka niwaambie huo ni udanganyifu. Wanaambiwa wanaume hawafanyi nini? Hawalii. Lakini nasema ni udanganyifu kwa sababu wanaume wana hisia na mihemko ambayo iko ndani yao, ambayo imejaa machozi. Hatulii kwa nje, lakini kwa ndani tunafanya nini? Wanataka wanaume mnijibu. Ndani mko salama, hamna machozi? Yapo eh? Nani amesema yapo? Sasa kama umesema yapo, unakuwaje huna maumivu na siri? Kwa sababu kama huna, yani nisema tutapatana tu mahali. Kwa sababu ili mtu awe na machozi, aidha ana maumivu au ana uchungu. Sasa wanaume wanalelewa toka wadogo, na huu ni udanganyifu wa shetani kwamba mwanaume halii. Lakini Mungu aliweka machozi kwa wanadamu wote, na machozi ni njia mojawapo ya uponyaji. Kama Yesu mwenyewe alilia ambaye ni mwanaume, wewe unawezaje usilie? Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, mwanaume alilia, wewe unasema huwezi kulia. Karibu Daudi.